Kibengu oye! Bado na mimi naendelea kuungana na wenzangu kwa sababu kama mbunge kwamba pamoja na nia mzuri ambayo tayari tumeshapewa ndugu zangu, kwamba hawa wananchi sio tu waondoke tu, lakini angalau wafidiwe. Lakini bado tunapiga magoti kwa Mheshimiwa Rais kwamba tuone kama tunaweza kuona kwa namna fulani hawa wananchi waweze angalau kuachiwa waendelee kuishi katika maeneo hayo kwa muktadha wa maendeleo ya nchi hii, lakini pia na ushirikishwaji katika kulinda hifadhi hii muhimu sana.
Takwimu sahihi wa Mimbwale ni kaya 67, Usokami kaya 97, Kibengu kaya 154, Igeleke kaya 4. Kwa hiyo hiyo ni takwimu ya kaya ambazo zinakwenda kuathirika kuhama eneo moja kwenda lingine, lakini kwa utaratibu maalum. Hakuna atakaye kuja kuambia tokeni leo, hayupo. Na wala hakuna atakayesema kesho ondokeni, hayupo. Isipokuwa wataalamu wetu watabaki, watapita kaya kwa kaya, watafanya uthamini, lakini watabainisha na mipaka ili siku nyingine tena tusiingiliane na msitu. Kwa hiyo tunapozungumza hili hakuna atakayeonewa.
Ya pale kuna ndugu zangu wachache. Mimi nimesema tutulie. Wanasema wakati mwingine mgeni aje na sisi tupone. Si ndio jamani? Nyinyi mmesema mliletwa hapa na operation vijiji vya ujamaa. Si mlikuwa mna makazi mengine? Lakini vijiji vya ujamaa vikatukutanisha, maisha yakaendelea, si ndio? Lakini wako hapa tukifuatiliana ndoa na mume wa kwanza, mwingine ameshaolewa ndoa ya pili au ndoa ya tatu. Hakuna tofauti na hili linaenda kutokea. Kuna mwingine alishaoa akaona hili jiko alinifai, kaoa mara ya pili, ni yale yale. Cha msingi nyinyi tutulie. Serikali ya Mama Samia ni sikivu. Kaendeleeni na shughuli zenu. Mpango tutakao kuja nao ambao wenzetu wametuambia ni shirikishi. Tutakaa pamoja na mwisho wa siku mpaka tunamaliza kaya ya mwisho tunacheka. Hakuna atakayekuwa ananuna hapa. Mimi nawahakikishia. Hakuna atakayenuna. Sana sana mtanipa mbuzi na ng'ombe nimpelekee Mama Samia. Nina uhakika huo. Kwa hiyo sisi waheshimiwa tunawashukuru. Sisi kazi mliotupa ni agizo la Mheshimiwa Rais, tutalitenda, lakini kama alivyosema yeye, utu, ubinadamu na kuhakikisha kila mmoja pale anapokaa anakuwa na furaha badala ya manunguniko.